Fundi mitambo ukiniruhusu hii nyingine itakuwa vizuri. Ndugu zangu, ninawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hamjambo. Wale ambao mumefika baada ya kurejea madhabahuni, punga mkono. Wale mliokuja baada ya programu ya kurejea madhabahuni. Okay, karibuni sana. Kiangu naki tumekuwa na huduma nzuri ambayo imekuwa ya baraka kwetu, naamini mtaiendeleza katika kanisa hili. Ni wakaribishe katika kipengele na sehemu ya mwisho ya mafundisho makuu ya kanisa. Na kwenye kambi hili tulikuwa tunaangalia hususan fundisho la nne, fundisho la kanisa. Na hapa tukiwa tunaangalia imani namba 13, masalio na utume wake, imani namba 17 inayoeleza karama za Roho na huduma, lakini na imani ya msingi namba 18 iliyokuwa inahusu karama ya unabii. Tumetoka mbali na sasa tuangalie kwa ufupi tena namna ambavyo Agano Jipya limeelezea karama ya unabii, karama ya unabii. Kisha tutaangalia sifa za nabii wa kweli na kukamilisha na kipengele kifupi cha kazi ambayo mjumbe wa Bwana Ellen G. White Bwana alimtumia kwa ajili ya kanisa na nyakati zetu hizi tulizo nazo. Huduma ya kipawa hiki cha karama ya unabii, ukisoma Waefeso 2 fungu la 20 na 21 linasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Mojawapo ya kanisa hili kujengwa na kustawishwa ni huduma ya manabii ambao Mungu aliwatumia tangu nyakati za Agano la Kale mpaka nyakati za Agano Jipya. Kazi ya manabii, kipawa hiki Bwana alichokiweka kwa watu kimelijenga kanisa. Kwa hiyo tangu mianzo kuanzishwa, mejengwa kuanzishwa kwa kanisa, manabii Bwana amewatumia katika huduma hiyo takatifu. Lakini jambo la pili ni Matendo 13. Matendo 13, tutasoma lile fungu la kwanza na la pili. Linasema, na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu. Hizi ni karama hizi. Nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene huyu, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Fungu la pili. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Kwenye kipengele cha kurejea madhabahuni tungeendelea kuzisoma ule mtiririko ili fungu ningewapa, lakini niwapa lile la Matendo 16, namna Roho wa Mungu anavyofanya kazi. Sasa kwenye kipengele hiki cha haya mafungu mawili zimetajwa karama mbili ziko kwa watu hapa, walimu na manabii. Hawa wanachokifanya, kipengele cha pili, Wa karama hii ilitumika pia kuwa sehemu ya kuzindua kazi ya umishonari kwa kanisa. Ya kwanza imeambia ilisaidia kulianzisha kanisa, lakini cha pili inaonekana hapa sasa inatumika kuzindua kazi ya umishonari wa kanisa, kazi ya utume. Manabii walihusika kwa namna moja ama nyingine. Ilikuwa kwa njia manabii, Roho Mtakatifu aliwachagua Paulo na Barnaba kwa ajili ya safari ya kwanza ya umishonari na kuelekeza wapi wamishonari waende kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa ajili ya kufanya kazi. Huduma za kimishonari zilionekana zinafanya. Matendo 16 fungu la 6 mpaka la 10 kwenye kipengele hicho inasema, wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri lile neno katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia, wakateremkia Troa. Paulo akatokewa na maono usiku. Alimuona mtu wa Makedonia amesimama akimsii na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Basi walipokwisha kuyaona yale maono, mara tukatoka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari nini njema. Kwa hiyo unaona kabisa ya kwamba pamoja na karama zingine, Mungu alitoa unabii kwa kanisa kuandaa waumini hata kazi ya huduma itendeke, mwili wa Kristo ujengwe, na ndivyo karama ya unabii ilitumika. Bwana akitoa maono, wanaona njozi za utume na maono kwa ajili ya kazi iliyokuwa inakwenda. Lakini jambo lingine ni Wakorintho wa kwanza 14:3 na 4. Wakorintho wa kwanza 14:3 na 4 inasema, bali yeye ahutubuye asema na watu maneno kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye ulijenga kanisa. Katika kipengele hiki karama ya roho, karama ya unabii ilitumika pia kulijenga kanisa. Ilitumika kulijenga kanisa. Pamoja na karama zingine, Mungu alitumia unabii kwa kanisa kuandaa waumini ili kazi ya huduma ipate kufanikiwa na kwenda kwa matumaini katika kile ambacho Bwana alikuwa anakusudia wapate kukifanyia kazi. Lakini jambo lingine, kama kazi ya huduma ya manabii ni Waefeso 4 fungu la 14 linasema, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Kiangalia tangu lile fungu la 11 ndo linaunganisha mpaka fungu la 14. La 11 kuna kipawa cha manabii, ni sehemu ya kuliunganisha kanisa na kulilinda kanisa. Lakini pia karama ya unabii kuwemo ndani ya kanisa. Matendo 11, fungua Matendo 11 fungu la 14 linasema, atakaye kuambia maneno ambayo yatakuokoa wewe na nyumba yote.
Karama ya unabii imetumika ndani ya kanisa kuonya kuhusu matatizo yajayo. Kuonya kuhusu matatizo yajayo. Karama ya unabii inakupatia uwezo wa kuona mbele. Na ndio maana zamani niliwaambia juzi kama sio jana, jina walikuwa wanaitwa waonaji. Manabii walikuwa waonaji, maana walikuwa Mungu anawatumia kuona matukio ambayo hayajatokea na wanakuja kuwaeleza, na walioyaeleza yanatokea vile vile kama ambavyo yameelekezwa, kama ambavyo yameelekezwa. Tawaambia baadaye kwenye sifa za kutambua nabii wa kweli wa Mungu. Fungu lingine katika kipengele hicho nikupe Matendo 20 fungu la 23 linasema, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji unishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Bado hajafika, lakini anapokea utambuzi wa kujua hayo kwamba dhiki ipo na vifungo vipo na nitavikabili. Haya, Matendo 21 fungu la kwanza hadi la 4. Ikawa tulipokwisha kujitenga nao na kuabiri, tukafika Kosi kwa tanga moja, na siku ya pili yake tukafika Rodo, na kutoka huko tukafika Patara. Tukapata merikebu itakayovuka mpaka Foinike, tukapanda tukatweka. Na tulipoona Kipro tukaiacha upande wa kushoto, tukasafiri mpaka Shamu, tukashuka Tiro, kwa maana huko ndiko merikebu yetu itakakoshusha shehena yake. Fungu la 4. Tukiisha kuwaona wanafunzi tukakaa huko siku 7. Nao wakamwambia Paulo, hao wanafunzi hao, kwa uweza wa Roho usipande kwenda Yerusalemu. Kwa nini? Walikuwa na kipawa cha Roho Mtakatifu cha unabii wa kuona na kufunuliwa yaliyo mbele. Kwa hiyo kanisa walionya dhidi ya matatizo yaliyokuwa yanawakabili. Yanawakabili. Fungu la 10 na 11, hiyo hiyo Matendo 21 fungu la 10 na 11. Basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi, nabii mmoja jina lake anaitwa nani jamani? Agabo, akashuka kutoka Uyahudi. Alipotufikia akautwaa mshipi wa Paulo, akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu asema hivi, hivyo ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfunga mtu mwenye mshipi huu, nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa. Agabo anatoka huku Uyahudi, anaenda anachukua mkanda wa Paulo na kufunga, alafu anatoa maneno ya kiunabii. Kwa hiyo karama ya unabii kuwemo ndani ya kanisa ni muhimu sana, kama zilivyo karama nyingine. Lakini mwisho, umuhimu wa karama hii ya unabii ni Matendo 15:32. Matendo 15:32. Naomba nisome neno hapa.
Anasema tena Yuda na Sila, kwa kuwa wao wenyewe ni manabii, wakawahusia ndugu kwa maneno mengi, wakawathibitisha. Jamani, Sila, unaposikia Paulo na Sila waliomba, Sila alikuwa na kipawa cha nini? Cha unabii. Alikuwa na kipawa na karama hii ya unabii. Sasa na Yuda, huyu Yuda sio yule Iskariote, maana yeye alikuwa ameshakufa. Wao walikuwa na hiyo, lakini pia kama unasikia kwenye fungu anasema waliwahusia ndugu zao kwa maneno mengi, lakini pia wakawathibitisha. Kwa hiyo karama hii ya unabii ilihusika kuwathibitisha watu katika imani na kuwatia moyo na kuwafundisha kuliishi neno la Bwana. Kwenye neno la Bwana. Sasa kwenye ulimwengu wetu tunaoishi, manabii wengi wametokea. Roho ya unabii haijafutika ndani, yani karama, Bwana anaendelea kutoa karama kwa watu wake, na kanisa halitapungukiwa uwezo wa Roho Mtakatifu wa kuwahudumia walio watoto wake. Lakini pamoja na hayo, katika Wathesalonike wa kwanza 5, Wathesalonike wa kwanza 5 lile fungu la 19 na 20 linasema, msimuzimishe roho wala msitweze nini? Unabii. Ni mafungu mafupi yenye maneno mawili mawili kila fungu. Tusije tukatokea sehemu tukadharau utendaji wa Mungu katika karama ya nini? Ya unabii, na kumzimisha Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Changamoto kubwa ambayo imeingilia karama za Roho ni pale uibukaji wa manabii wa uongo ulipopata nafasi. Licha ya kwamba kulingana na historia ya kanisa la Mungu, kushuka kwa karama ya unabii kumeonekana kuwepo, haikumaanisha kwamba karama ya unabii iliondoka. Kwa kweli, Biblia inaonyesha kwamba karama hii itahitajika zaidi katika kanisa nyakati za taabu. Tena Biblia inaonyesha kwamba kutakuwa na ongezeko la kazi za karama hii. Lakini onyo Bwana akalitoa katika Mathayo 24:11 na 24. Kwa kuwa leo tunasoma mambo haya, napenda tupite tuwe tunasoma kila mahali. Mathayo 24 fungu la 11 koma 24 linasema 11, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Fungu la 24, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio nini? Wateule. Kwa hiyo wakati huu sisi ambao tunaishi ni wakati wa mwisho. Haya mambo Yesu aliyaona yanatokea. Sasa usalama wetu ni kuamini moja kwamba karama ya roho ya unabii ndani ya kanisa imo. Amina. Ila pia shetani ataiigilizia, manabii wa uongo watatokea wengi kuwemo katika dunia hii. Sasa ni kwa namna gani utatambua ya kwamba huyu ni nabii wa uongo na huyu Yuko salama. Sifa za kumtambua nabii wa uongo. Moja, ujumbe anaotoa nabii yoyote upatane na Biblia. Amina. Ujumbe atakaotoa upatane, ukubaliane, upimwe na Biblia. Mafungu mawili, Isaya 8 fungu la 20. Isaya 8 fungu la 20, alafu Yakobo 1:17. Tusome angalau Isaya 8:20. Inasema hivi: na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana nini? Hapana asubuhi, hapana asubuhi. Nabii ambaye ataonekana ameinuliwa na Mungu hatafundisha kinyume na sheria za Mungu na mafundisho ya Biblia. Ukiona huyu anaitwa nabii na sifa ya pili mtume, lakini Biblia amri za Mungu anasema Wakristo hawashiki amri. Yalikuwa ni mambo ya Kiyahudi, amri ziligongomelewa msalabani. Huyo ni nabii wa nini? Wa uongo. Maana tumeshaona sifa za watakatifu wa Mungu. Moja, wanashika amri za nani? Jamani wanakambi, wanashika amri za nani? Za Mungu. Lakini tukapata mtu anasema ametoka kwa Mungu, yani ana maneno ya Mungu, anatabiri mambo ya Mungu, lakini anasukuma mbali tabia ya Mungu. Amri ni tabia ya Mungu. Huyo ni nabii wa uongo. Huyo ni nabii wa uongo. Huyo ni nabii wa uongo. Sifa ya pili, katika anayoyatabiri yanatimia. Halo? Je, anayoyatabiri yanatimia? Unabii wake unatimia? Kumbukumbu la Torati 18. Kumbukumbu la Torati 18 fungu la 21. Fungu la 21 linasema, nawe ukisema moyoni mwako, tutajuaje neno alilolisema Bwana? Atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kulitimia. Fungu la 21, hilo ndilo neno alilonena Bwana, kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimuogope. Yaani amenena neno na anasema limetoka kwa Bwana, lakini halitimii. Huyo ni yuko kwenye fungu la 11. Angalia fungu la 11 la Torati 18. Wala mtu arogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu. Yaani huyo ni miongoni mwa washirikina ambaye anatoa maneno kwamba Bwana amesema, lakini maneno hayafanyi nini? Hayatimii. Lakini pia kwenye kipengele hicho hicho aweza akatoa maneno yakatimia. Halo? Aweza akatoa maneno yakafanya nini? Yakatimia, lakini anakuongoza kinyume na taratibu za Mungu, sheria ya Mungu. Hata kama hilo neno limetimia, huyo mtu si wa kweli wa Mungu. Wapi? Kumbukumbu la Torati 13 fungu la kwanza hadi la 4 au la 5. Taenda hadi la 5, fungu la kwanza hadi la 5. Yaani huyu kasema ya ukweli, katabiri mambo fulani, baadaye anatokea. Bado sio kigezo cha kumkubali kuwa wa Yesu. Kumbukumbu la Torati 13 fungu la kwanza hadi 5 linasema, kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua tuitumikie hiyo, wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwa wajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kuisikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana naye. Na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto na uwawe, na afanye nini? Na uwawe, kwa kuwa ameyasema yaliyopotoka juu ya Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri, akakukomboa katika nyumba ya utumwa, apate yule mtu kukupotoa katika njia aliyokuamuru Bwana Mungu wako uiendee, ndivyo utakavyouondoa uovu utoke katikati yako. Kumbe jamani, wanaweza wakatabiri yakafanya nini? Yakatokea. Kwani huko watu wanakokwenda kwamba kwa nabii fulani, kwa nabii fulani, unafikiri huwa wanayosema mengine hayaonekani yanatokea? Yanatokea. Yanatokea. Lakini msingi wake neno la Mungu linapatana na vigezo vingine? Hapana. Kwa hiyo uwe na tahadhari. Uwe na tahadhari. Kuna mwaka fulani kulikuwaga na mzee mmoja, Sheikh sijui nani anaitwa yule. Yeye alikuwa anasoma nyota. Alafu anakuambia iwe hivi. Sasa aliniambia limekuwa. Wewe usijichanganye. Kama vigezo vingine hayuko sawa huyo. Tena Biblia inasema hivi, ile fungu la 3 anasema Bwana Mungu yuwakujaribu aone kama uelewa ulio nao wa kanisa lako wewe umebaki. Kuna nyakati, sikiliza, Mungu kwa kuwa ameshatufundisha, tumeshaeleweka, yani tumeshaelimika, tunajua aweza. Na ndio maana amesema watakuja hata walio nini? Wateule. Na nyakati hizi za mwisho shetani atatumia kila mbinu. Mahali fulani amesema hata kufanya moto ufanye nini? Anasema hata kama unaona ishara hizo zinatokea na utisho unatokea na unaona kama nguvu ya Mungu hapa ipo. Hey, nguvu ya Mungu ipo. Akipita tu watu wote wanaanguka chini. Mwingine anafanya tu wa wote huko, shwa wote huko. Wanasema huyu mtu kajaa roho Mungu. Huyu kajaa Mungu. Mungu gani akifanya wa tayari na wewe chini kule. Mwingine wote huko fuu chini. Wanasema nimejaa huyu, yani huyu kajaa Mungu, Mungu amemjaa. Kama hapatani na makusudi ya Mungu aliyoyatoa kumwongoza mwanadamu, uwe chonjo, uwe na tahadhari naye. Tumeelewana watakatifu wa Bwana? Nabii mwingine, sifa nyingine ya kutambua nabii, Yohana wa kwanza 4. Yohana wa kwanza 4 fungu la 4 na la fungu la pili na la tatu. Yohana wa kwanza 4 fungu la pili na la tatu. Kama sivyo tuanze fungu la kwanza. Fungu la kwanza linasema, wapenzi, halo ndugu zangu wapenzi katika Bwana mlioko kwenye mkutano, Msiamini kila nini? Roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea wapi? Duniani. Katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikirio ya kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na nani? Na Mungu. Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja duniani. Na ndio maana narudia tena kusema, sio kila anayesema tunamwabudu Mungu wote Mungu mmoja. Na wakati mwingine sema tunamwabudu Mungu mmoja, ukimwambia Yesu ni Mungu hakubali. Anakuambia Mungu hajawahi kuzaa na hatazaa na hakuna mtu anaweza kubeba dhambi za mwingine. Kwa hiyo nabii lazima aukiri uwana wa Mungu, amkiri Yesu Kristo kwamba alifanyika mwili. Nabii wa kweli anakiri wazi kwamba Yesu Kristo alikuja katika mwili na kwamba ndiye Mwokozi wa ulimwengu na ya kwamba katika wote waaminio huokolewa. Anayepunguza au kukataa uungu wa Kristo si wa Mungu. Kuna nabii mmoja, sijui ni nabii sijui nani, alitokea huko Mwanza huko, anaitwa na jina la ufalme huku ni mwanamke. Ukisikia tu yeye anasema mimi ni wa kanisa la Mungu, yani Mungu Baba, yeye level yake ni ya Mungu Baba. Yani hao wengine, yani Yesu kwake wewe ni wa Mungu Baba. Kwa hiyo yako yanaendelea, yanatokea. Hayo yote ni changamoto. Lakini pia maisha yake yawe na matunda ya kiroho. Yawe na matunda ya kiroho. Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao. Mathayo 7:15 hadi 20. Wagalatia 5:22 hadi 23. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya sifa ambazo zinamdhihirisha nabii wa kweli na nabii wa uongo. Ndugu zangu, tusikose imani. Wakati mwingine unasikia watu wanasema, Wasabato hawana roho, maana waneni kwa lugha, hata hawatoi mapepo. Na wewe unaanza kubabaika, Wasabato hawana roho. Na roho anayemsema shaka barabara barapatiko kwa. Yaani wewe huyo ndio umemwona ndo roho. Roho wa kugawana. Ambaye wana roho, sogea hapa nikujaze Roho Mtakatifu, pokea. Na ukiweka pokea, kuna mtu wa kukudaka. Lini Roho Mungu akija akikushukia, unadakwa na watu nyuma, unaanguka chini hadi mapovu. Roho anatolewa kama pipi. Muulize Elia ambaye alikuwa anaacha kazi duniani na ana msaidizi. Elisha anamwambia, naomba unipe sehemu ya roho wako. Alimwambia, umeomba kitu ambacho hakiwezekani, ila kile ambacho utakiona we kipokee. Aliishia kuona koti. Unakumbuka wanawali 10, watano wapumbavu na wengine wenye nini? Wale wapumbavu wakaja kwa hawa, tunaomba usaidie kidogo. Anasema lisilowezekana, why sheli faster, why sheli? Haiwezekani. Ila kuna watu ambao wanamiliki Roho Mtakatifu na wanaweza kufanya nini? Kumtoa kwa wengine, na wanakuambia huna roho, na unababaika sina roho. Hamtoi mapepo. Sikiliza, alipo Bwana mapepo kwa heri. Hapa ni kikao cha Mungu na watu wake, sio mahali pa kuja kufuga pepo. Na kama lipo litoke kwa jina la Yesu. Tumekuja kikaoni mwa Bwana kusikiliza sauti ya Bwana ikinena na sisi.
Yeyote mwenye mapepo hapa yanatoka. Hatufugi hapa mapepo. Watu wanawekwa huru, wanafunguliwa, wanabaki salama. Nikuta mahali fulani ninatembea, sijui kumle kanisani walimkuwemo, si watatu si wanne. Mmoja anaomba. Anaomba. Mmoja kaanguka chini, kamwekea na mic. Toka shendo toka. Yaani mic iko kwenye anayetoa sijui ana pepo huyo sasa. Pepo ndio anamwekea mic ili tusikie kwamba unaombea. Yaani pepo na pepo mwenzake wana shida. Yaani muombaji na pepo na muombaji ana pepo. Shida. Sasa karama hii ya unabii ilionekana katika utendaji kupitia kwa huduma ya Ellen G. White, mmoja wa watangulizi katika mianzo ya nuru ya kanisa la Waadventista wa Sabato katika kipindi hiki. Ujumbe ambao aliwasilisha umetoa mafundisho yenye uongozi wa Mungu kwa watu wa Mungu wanaoishi wakati wa mwisho. Licha ya kutoa ujumbe katika karne ya 19, ulimwengu ulikuwa msikivu kusikiliza mausia ya Bwana. Na kwa namna hiyo, kwa takribani miaka 70 alitumiwa na Mungu kwa mambo makubwa ya kazi ya Bwana. Alipata njozi kutoka kwa Mungu zisizopungua 2000. Akifanya kazi Amerika, Ulaya, Australia. Aliandika vitabu, machapisho ya vitabu yasiyopungua 80, vijizuu na makabrasha zaidi ya 200 na makala zaidi ya 4600 ya magazeti, mahubiri, shajara, shuhuda na barua ambavyo vyote vimetengeneza kurasa 60,000. Katika kazi zote hizo Bwana alikuwa akimtumia kwa utukufu wake. Mafundisho yake, moja, yalimuinua Kristo kama tumaini la wadhambi na mwokozi wa ulimwengu. Amina. Na akitambua Biblia ni kiwango cha juu kabisa cha kumuongoza mtu wa Mungu, akisema, ninapendekeza kwako msomaji mpendwa, neno la Mungu kama mwongozo wa imani na matendo yako. Kwa neno hilo tutahukumiwa. Mama White aliipokea Biblia kama mwongozo wa maisha ya mwanadamu kutoka kwa Mungu. Aliinua na kuithibitisha, na anaihimiza kwa kila yeyote anayesoma, hata yaliyo machapisho ambayo Mungu alimunulia yanamuongoza kwenye Biblia. Haleluya. Hakubagua Agano la Kale na Agano Jipya, yote yalikamilika, alikamilishwa katika hayo. Mbili, alitambua wazi ya kwamba maandishi yake ni nuru ndogo ya kuongoza kwenye nuru kubwa ambayo ni Biblia. Bwana amenipa, anasema, nuru ndogo ili kuwaongoza wanaume na wanawake kwenye nuru kubwa. Hii ilichukuliwa kwenye Review and Herald iliyokuwa inasema an open letter, Januari 20 mwaka 1903, kurasa wa 15. Yes. Lakini pia alitambua wazi kwamba maandishi yake yalikusudia kusaidia mtu kuielewa Biblia.
Yaani hayakuwa yanapingana na Biblia chochote, isipokuwa yalikuwa yanamsaidia mtu kufafanua uelewa wa kibiblia zaidi. Na inaandikwa katika hiki kitabu cha An Open Letters, Review and Herald ya Januari 20, kama nilivyokwisha sema, shuhuda ziliandikwa hazikutolewa ili kuleta nuru mpya, bali ili kupiga chapa moyoni kwa wazi kweli za uvuvio zilizokwisha funuliwa. Hivi vitabu mnavyoviona vimejaa pale mezani pale, vyote vinamuongoza mtu kwenye Biblia, na vikimuongoza mtu kwenye Biblia vinamuongoza kwa Yesu, na vikimuongoza kwa Yesu vimemwambatanisha kwa Mungu. Haleluya! Kwa hiyo jitahidi uwe na hivi vitabu, ni nuru kubwa. Ni nuru ambayo inakusaidia kuiendea nuru kubwa, Biblia takatifu, neno la Bwana. Na mwisho, ilitambulika na kuthibitika kwamba maandishi yake ni mwongozo wa kutumia kanuni za Biblia. Ukweli kuwa Mungu amefunua mapenzi yake kwa wanadamu kwa njia ya neno lake haujafanya kudumu kuwapo na uongozi wa Roho Mtakatifu kutokuwa hitaji. Kinyume chake, Roho aliahidiwa na Mwokozi wetu kulikuwa wazi neno kwa watumishi, kuliweka wazi neno kwa watumishi wake ili kuangaza na kutumia maishani mafundisho yake. Hii Pambano Kuu, ukurasa wa 6 utaona mahali pale. Ndugu zangu, tunapohitimisha mafundisho makuu ya kanisa hili, mimi ninatoka hapa nikiwa na moyo safi kabisa mbele za Bwana ya kwamba ambayo Bwana alinituma kuyaleta kwenu yawasilisha, na imani ya kwamba mmejengwa, mmebarikiwa. Simame imara katika imani katika nyakati hizi za mwisho ambako machafuko ya kiroho yanatokea katika ulimwengu, lakini Bwana amesha tufunulia tupasayo kufanya. Msitetereke, msiyumbishwe, uko mahali sahihi. Dumu katika imani na moyo, nawe utabarikiwa sana. Ikiwa kuna mtu katika dakika zilizobaki ana jambo la kusema, aseme tumalize. Okay, kuna mkono. Ndio mzee, karibu.
Mchungaji, nashukuru sana kwa mafundisho yako. Nimekusikiliza, nimekufuatilia vizuri sana. Kwa mafungu uliyosoma yanaonyesha mahali fulani watu waliokuwa na karama ya Roho Mtakatifu, watu waliokuwa manabii. Nikarudi kuangalia kanisa letu ama kanisa langu la Waadventista wa Sabato kwa sasa. Kwa masomo uliosoma huko nyuma kwamba Roho Mtakatifu akasema wamuinulie Barnaba na nani
Nasira Yuda, okay, ya sawa.
na Sila. Okay. Leo tunafanya uchaguzi wa kuchagua viongozi wa kanisa. Kibaraza kinaundwa, watu wanachagua pengine kwa kampeni, kunakuwa na makundi ndani ya kanisa, na wanapochagua ni nini kinathibitisha kanisa kwamba huyu mzee wa kanisa, huyu shemasi mkuu anazo sifa zile ambazo umetufundisha? Na wakati fulani hao watu wanapwaya, lakini wamechaguliwa kwenye hizo nafasi. Je, tunaye Roho Mtakatifu kwa mujibu wa maelezo yote na mafungu uliyoyasema? Na kama hatuna, tufanye nini?
Okay.
Yes.
Asante sana mtumishi wa Bwana kwa kuendelea kuona mwenendo wa utumishi ndani ya kanisa. Sasa kwa kuwa lipo somo la uongozi, Na ndio linalofuata sasa. Naomba nimwachie mwenye kipengele cha uongozi ataweka yote sawa. Amina. Maana yote yanafanana, karama na uongozi ndo anakuja anamaliza, na ndo kipindi chake cha asubuhi ya leo. Ni washukuru, tusimame tuombe ili apate nafasi kubwa na yeye ya kukamilisha mambo yake vizuri. Pastor, okay. Tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu mtakatifu, kanisa lako liko mikononi mwako, umelipatia karama takatifu juu yao, na hakuna mahali tulipopungua ili kusudi lako jema lisitimilike. Kama watu waliosalia, tusaidie tuishi usalio wetu kwa utukufu wa jina lako Bwana. Umeweka utume wako juu yetu, tunaomba utujalie heri tukatimize makusudi matakatifu uliotuamini katika nyakati hizi Bwana, tutende kwa utukufu wa jina lako. Uzuri ni kwamba Mungu, mambo haya hatuyafanyi sisi binafsi, umekubali kufanya kazi pamoja nasi ukitushirikisha katika majukumu yako matakatifu. Sisi kama kambi la Mbezi Luis tunajifungamanisha katika moyo na kweli mbele zako, tukiomba Bwana ututumie katika jina lako Yesu. Unatuita wakati mwingine tukiwa wadhaifu na wanyonge, lakini wewe unatutengeneza na kutufanya imara kwa utukufu wa jina lako Bwana. Na waombea ndugu zangu hawa, kuna wajibu mkubwa Bwana umeweka juu yao kwa ajili ya kazi yako hapa. Watumie katika jina lako Yesu. Wapatie umoja wa kikanisa, wapatie upendo wa kikanisa, wapatie mshikamano wa kikanisa. Inua nguvu za kimbingu juu yao na watumike kwa manufaa yako matakatifu kwa neema yako Bwana. Japo twaishi kwenye ulimwengu ambao kuna mkanganyiko wa masuala ya kiimani katika ulimwengu huu, manabii wengi wametokea, twaomba tubaki salama katika jina lako Yesu, kwa kuwa tayari umeshatufundisha Bwana, tupatie imani ya kutulia katika pendo lako kwa jina la Yesu, amen.